Wanachama wa bunge la wananchi sasa wanataka kuichukulia hatua serikali ya Rais William Ruto kutokana na visa vya utekaji nyara, uhamasishaji na vifo vilivyoshuhudiwa wakati wa maandamano. Kwingineko, mtazamaji, wakizungumza na vyombo vya habari hapo jana walipokuwa wakiwasilisha matakwa yao kwa mwanasheria mkuu Dorcas Oduor, wametaka utendaji haki kwa madai yao.
The response by the government to the Gen Z and the people of Kenya anti-government demonstrations that happened in the month of June and July. And now these crimes were atrociously manifested through the following. Number one, there were unlawful arrests that were conducted by the Republic state forces. There were extrajudicial killings that were perpetrated by the state forces. There were unlawful detentions that were perpetrated by state forces. We had a spate of abductions that were equally conducted by state forces.
Right now, the people's right has been violated. That's why we felt, out of how judicial system of this nation is being run, the people of this nation will not find justice. That's why we went to Arusha, so that we can find justice. And we go back to 2007. Those people who died after post-election violence have never found justice till to date. 2013, the same way.
Tumeona vile wanasiasa wale wanaongoza nchi vile wanaishi na koti. Wameweka koti ndio mbinguni ya ulaghai, ndio wameweka mbinguni ya kuenda kuhangaisha wale wengine ambao hawana nguvu ama wale wengine ambao ni wa.